Haleluya! Sasa amekuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi tusimame tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13. Mungu nabariki sana. Na mimi utaniombea, mimi sio mhubiri. Najaribu kucheza kile kidude labda kwa namna ambayo tofauti. Nachukua ile gitaa la kale najaribu kupiga kwa namna nyingine. Utanivumilia na uniombee kwa sababu sina namna ya kucheza. Siwezi kucheza kama mzee wangu mzee hapa wala ndugu Benyange, hata siwezi kufanya kama au mwingine aliyeko huko. Najua wako vyombo mbalimbali, lakini hivi ndivyo Mungu amenifanya. Nafurahi kuwa mmoja wao. Hata naweza nikasema angalau ningekuwa tu kale na kachekecho fulani, ili naka natoa sauti inatosha. Hebu nichukue kama kichekecho chekecho hivi kinatoa sauti kwenye ule muziki. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Basi tuweze kusoma neno la Mungu kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 kifungu cha 34, na tukisoma hiyo tutasoma na Yohana 15, 12, 17, tutamaliza na Yohana 2, 7, 14 hadi 7. Hiyo tutasoma tumekaa ili kwa ajili ya wakati tumeweza kufungua Biblia zetu tuweze kumwita mwandishi atusaidie. Haya sio maneno yetu, ni ya kwake. Mpenzi Baba yetu wa milele, Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuna shukrani nyingi kutupa kibali Mungu wetu kuja uweponi mwako siku ya leo. Wewe ulituona hata sisi kabla tujapanga kuja, na ulituandaa na sisi tungekuwa mahali hapa Bwana. Ulimuona yule dada, uliona yule ndugu, unajua kila mmoja Mungu wetu angeweza kuhudhuria mahali hapa. Na tunajua Mungu unazuru wengi mahali mahali. Nasi Mungu wetu, Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba nasi usitupite. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Shija, ambaye Baba wa milele wewe uligusa moyo wake ukaweka kitu ndani yake kunialika niweze kuja chini ya madhabahu ya Bwana. Haya ni mahali ambapo wewe umempa kusimama. Na Mungu, naomba unipe ufahamu na utimamu na hekima kusimama chini ya madhabahu ya Mungu ambayo Mungu wetu umemweka Mungu mtumishi wako aweze kulichunga kundi hili Bwana. Nipe kunena yale Roho wa Mungu pekee ataweza kuinua kiwango cha bibi harusi wako kupiga hatua moja hata hatua nyingine. Kumbuka Mungu wetu, tunazidi kusogea karibu nawe zaidi kuliko vile tulivyoanza. Tunajua Mungu kitu pekee kinachotuweka mahali pale ni sisi kuwa katika nia moja na roho moja. Tumeunganishwa kwa kifungo cha upendo. Jalie Mungu, hilo ndio jambo kuu ndani ya mioyo yetu. Baba, nakuomba Biblia hizi zikiwa zimefunguliwa mbele yetu, hebu mtume Roho Mtakatifu uliyemwamini kutunenea, yeye ndiye awe msomaji na awe ndio mtafsiri wa neno lako ndani ya mioyo yetu. Atufunulie mapenzi yako na tuelekeze kusudi lako. Baba, tunajikabidhi kwako tukiamini kwamba utatujalia na kuzidi. Mwondoe mtumwa wako njiani, mtumie tu kama chombo. Hakika Bwana, sijawahi kufanya chochote na sitawahi kufanya, ila wewe unapoweza kunichukua mikononi mwako utanena yale yanayoweza kuleta utukufu kwako. Baba, nasema asante, nikiomba machache na kushukuru ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu mpale mkombozi wetu. Amen. Amen. Basi tutasoma katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo wa ninyi kwa ninyi. Amen. Sura ya 15 kifungu cha 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Basi naomba tu mkae tusome hiyo waraka wa Yohana, sura ya 2 Kifungu cha 7 anasema, wapenzi, siwaandiki amri mpya, ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni lile neno mlilolisikia.
Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Sura ya 4 kifungu cha 7 pia. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria kwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana azidishe baraka kusoma neno lake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mungu na awabariki sana. Amen. Nina wazo dogo hapa kulingana na maandiko nimesoma ambalo naliita pendaneni. Mungu awabariki sana. Au kwa Kiingereza inasema love one to another.
Upendo wa mmoja kwa mwingine.
Pendo wa mmoja kwa mwingine. Tunapaswa kupendana mmoja kwa mwingine. Na Bwana asifiwe sana. Na Yesu alipowaambia wanafunzi alisema amri mpya nawapeni. Ina maana zilikuwepo amri nyingine nyingi. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema hii ni amri mpya. Bwana abariki sana. Katika kitu ambacho aliweza kutoa kwa wanafunzi na ambacho kingeweza kutambulisha kwamba hao ni wanafunzi wake, ilikuwa ni kutekeleza amri hiyo mpya inaitwa upendo. Bwana abariki sana. Jina la Bwana Yesu abariki sana. Na amri ni jambo la kulazimisha. Bwana abariki sana. Amri sio ombi. Amri sio kujisikia. Si ni kweli jamani? Ukikuta mahali pameweka amri, yani unalazimika kutii, kutenda, kwa sababu hauna namna nyingine, ni amri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo upendo, ndugu na dada, ni amri. Ni amri tumepewa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na amri hiyo tunapoitekeleza ndiyo inayotupa kutambulika au kutambuliwa sisi ni wanafunzi wake. Kwa lugha nyingine, ndiyo inayotufanya kuwa waaminio wa neno lake. Kama hatuna upendo, kama tutekeleze amri, ina maana sisi ni waaminio wa kusema au wanaosema sisi ni. Wanafunzi wangesema sisi ni wanafunzi wa Yesu, lakini yeye aliwaambia nini? Sikiliza, pamoja na kufuatana na mimi muda wote, lakini nataka niwaambie, nawapa amri. Haleluya. Hii ni amri mpya.
Pendaneni. Mungu awabariki sana. Na mtakapofanya hivyo, watu wote watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Haleluya. Kitakachotambulisha ni wanafunzi wangu ni kupendana. Tutakapopendana ndipo tutatambulika sisi ni lile kanisa la kwanza. Ndipo tutajulikana tumerejeshwa. Bila upendo, haleluya, sisi ni watu kama wengine, ila wenye jina linalotofautiana na wengine. Najua haisound sana kwako, kwa sababu wakati mwingine inategemea umejitune vipi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba amri ya Mungu aliyotupa ni kupendana. Kwanza tuna maneno mazuri, eh? Nabii wetu, nabii huyu Mungu ndani ya mtu. Wangapi wanajua alikuwa ni Mungu ndani ya mtu? Kwa sababu ni kazi ngumu watu kuamini Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Huyu Mungu ndani ya Branham. Haleluya. Akatutoa kiwango ambacho ni cha ajabu sana. Haleluya. Akatoa kwenye madhehebu. Haleluya. Akatuweka kwenye neno lake. Akatufanya kwamba sasa sisi wala sio makabila. Huwezi kusema mimi bwana ni Mchaga, mimi ni Mwaya, unajua sisi hakuna hiyo. Hakuna cha Wasukuma, hakuna cha Wanyakyusa, hakuna. Sisi tunaitwa ndugu na dada. Nani ametupa hilo jina? Na sasa ili iweze kuthibitika ni sahihi, ni wakati tumetekeleza hii amri. Hatuwezi kuwa ndugu na dada wakati hii amri ya upendo haimo ndani. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kuwa bibi harusi kwa sababu bibi harusi halisi huwa anachukua tabia ya mumewe. Kwa hiyo ina maana inabidi ampende sana mume wake kiasi kwamba afanane na yeye. Ili tuweze kufanana na Kristo lazima tupendane. Na ni jambo la shuruti, sio jambo la ombi. Hey, sio jambo la kuombwa. Kupendana ni amri. Tunalazimishwa, tunaamrishwa. Haleluya. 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 Inapofika hapo ni lazima kwamba lazima tupendane. Nikatafakari nikajiuliza swali, imekuwaje? Yesu akaenda zaidi akasema wapendeni adui zenu na kuwaombea. Wakiwa na njaa walishe, wakiwa uchi wavishe. Jiulize ndugu na dada, ni wangapi ambao ni maadui zako? Hicho kiwango cha kumpenda adui, kwa bwana nimeona huko uchi bwana, chukua hii suti yangu uvae. Lakini yule jamaa anataka kukuua. Unacho kiwango? Hicho kiwango umefika? Haleluya. Na kutekeleza amri sio jambo rahisi. Jambo la kulazimishwa huwa sio jambo rahisi. Mungu abariki sana. Jambo la kulazimishwa inahitaji kujisacrifice. Haleluya. Lazima ujitoe dhabihu. Ilikuwa kwa Mungu yule yule alijitoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki. Na amri hiyo, amri ya upendo ndio kitambulisho ambacho kinatambulisha sisi ni wanafunzi wa Yesu. Bila upendo hatujawa na ari yoyote kuwa wanafunzi wa Yesu. Lazima tuwe na upendo, tupendane kiwango ambacho, haleluya, unajisikia kwamba kwa nini mimi nashiba wakati ndugu yangu ana njaa? Kwa nini mimi nalala pazuri wakati ndugu yangu, ndugu amesema kule kuna nini? Mkorosho. Lakini sisi hapa tuko kwenye kiyoyozi, kuna na feni. Tungeshtuka sana, hey! Ndugu, mkorosho. Bibi harusi yuko kwenye mkorosho? Hapana! Tungebadilisha ibada leo. Tunaanza kukamata kila mmoja atoe. Ndugu Mfume angeondoka hapa na mabati. Hamtaki kusema amina? Kwa sababu ya upendo haijaingia ndani yenu. Sema, unajua huko ni kijijini ndugu Mfume, huko mjini bwana. Hakuna cha mjini. Hakuna cha mjini wala kijijini. Haleluya. Sisi tukipendana, Bwana asifiwe sana, tutajikuta tunajiachilia. Haleluya. Sasa Mfume umekaa muda gani? Mwaka mmoja. Peke yako? Hapana. Sasa Mfume akaa mjini, mimi naenda kukaa huko. Ili na mimi nishiriki sehemu, haleluya, ya hali ambayo umepita. Jina la Bwana libariki sana. Jina la Bwana Yesu libariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Okay. Kwa hiyo ili tuweze kutii amri hii, ili tuweze kutekeleza amri hii, tupendane sisi kwa sisi. Tunapotekeleza amri hii, ndipo ulimwengu unajua hawa sio watu wa duniani. Hawa ni kama Yesu wa Biblia. Hawa ni wanafunzi wa Yesu.
Hawa wamerudi. Wale tunasoma kwenye Biblia, hawa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo kanisa la kwanza la Yerusalemu, Kristo mwenyewe aliyelianzisha, Bwana asifiwe sana, liliweza kuongezeka na kukua kulingana na Matendo 2:44 hadi 47. Bwana abariki sana. Neno la Mungu linasema Mungu akaliongeza kanisa. Bwana sana. Kwa sababu waliona upendo, walidumu pamoja, walikuwa na mali zao shirika. Hakuwepo mtu anasema ni vya kwetu. Wote walikuwa ni ndugu. Haleluya. Mpaka wenyewe walitoa vitu vyao wakaleta kwa mitume. Ungewaza kila Petro alikuwa hana hata shilingi, alikuwa hata mavazi alishararuka. Miaka 3.5 anakaa na Yesu. Yesu leo anaenda Yeriko, kesho anaenda huko. Hakuwa na mavazi, lakini ule upendo uliwafanya walete vitu mbele ya mitume. Petro asina kitu, anaanza kuwagawia, mpatie hiyo kanzu, hiyo farasi, nenda kahubiri ndugu Mbenyange. Haleluya. Yaani hakuna kusema ni mimi nitoa, hapana. Walitoa kwa moyo. Walikuwa na upendo ambao haukuwa wa kawaida. Kulikuwepo ndugu wawili ambao hicho kiwango kilikuwa kimeregea. Alikuwa Anania na Safira. Bwana bariki sana. Angalia aliyowapata. Walipotaka kuchanganya ile mbegu ilibidi waondolewe kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo mbegu ingevunja kanisa, ingeondoa upendo, ingeondoa ushirika, ingeondoa amani. Ilibidi Roho Mtakatifu ahukumu mara moja watoe nje. Kwa sababu ilibidi walete vyote walivyopata kwa moyo wa kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ajabu hata Mungu mwenyewe aliwaambia Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili yako yote, kila kitu ulicho, mimina yote kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu na dada, ili tuweze kutekeleza amri hii, amina, hakuna ujanja, huwezi kujitahidi. Haleluya. Haihitaji nguvu yako, inamhitaji yeye. Lazima uzaliwe mara ya pili na ubatizwe na Roho Mtakatifu. Hakuna namna ambayo unaweza kufanya, Bwana asifiwe sana, bila kuwa umepita katika njia Mungu aliyoiweka ya kuleta upendo. Kwa sababu upendo huo ni upendo wa kiungu, ni upendo wa Mungu, sio upendo wa mimi kwa mimi. Unajua, naweza nikamwambia ndugu Moti, oh, ndugu Moti njoo upate soda, kwa sababu juzi ile alinunulia chips. Amina. Tunapozungumza upendo huu, si kile ndugu alifanya, si kwa sababu alinifanyia, si kwa sababu unajua alinifanyia vizuri, sio kurudisha fadhila. Unatenda pasipo kujali utapata nini. Ndio maana maandiko yanasema upendo hauhesabu mabaya. Upendo uko tayari kutiririka bila kujali jana ulimpiga kofi, lakini Bwana atajitolea kwake. Na hiyo ni amri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Mungu na abariki sana. Kwa hiyo ili tutekeleze hii amri, Mungu akisema lazima tuzaliwe mara ya pili. Lazima tubatizwe na Roho Mtakatifu. Amina. Lazima, yani lazima. Bwana abariki sana. Hakuna namna ya kulitengeneza hilo jambo. Utalitengeneza, itafika mahali fulani itashindwa. Lakini Mungu akituleta katika mkondo wake, upendo utatiririka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Amen. Kwa sababu bila kuzaliwa mara ya pili na kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu huwezi kutekeleza amri. Kwa sababu Bwana sana, kuna aina mbili za upendo. Mungu alisema kuna aina ngapi? Kuna upendo wa fileo, kuna upendo wa agapao. Na nabii katueleza vizuri sana. Upendo wa fileo watu wote wanao. Haleluya. Watu wote wanao. Majambazi wanao, wachawi wanao, wauni wote wanao. Yaani wako tayari sema, hujatoka bwana, kavae hii, unajua hii inakutoa. Yaani yuko tayari jamaa ananunua kimini kumpa mwenzake kwa sababu ni upendo wa kawaida, upendo wa dunia. Haleluya. Tunapozungumza haya leo hatuzungumzi ya duniani. Haleluya. Tunazungumza upendo wa kiungu.
Yesu aliposema amri mpya nawapeni pendaneni, sio kwamba walikuwa wapendani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walikuwa wanapendana, lakini hii ilikuwa ni kitu kingine. Ilibidi wapate upendo mwingine, ilibidi wapendane kwa namna nyingine, ilibidi waingie kwenye kilindi cha upendo ambaye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanabarikiwa? Amen. Kwa sababu katika aina hizi mbili, na Mungu atusaidie sana waaminio. Waaminio ni rahisi sana kuishi kwenye hii nyingine na tukaitengenezea mazingira tukaona kwamba ndugu tunapendana, lakini tu ni upendo wa mwili, ila ni wa kidini. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu upendo wa kweli usaisha, upendo wa kweli uvumilia, upendo wa kweli wa Mungu. Ukisema tupendane, nikimwona Omoti anafanya mambo yasiyo sawa, kwa kuwa nampenda, sitamwangalia uso, nitamrekebisha. Sitamwacha wengine waseme Omoti mbona yuko hivi. Hapana, tamwambia ndugu yangu, safisha hili shati, vua kavae jingine. Haleluya! Upendo wa Mungu unasaisha. Upendo wa fileo unavumiliana katika makosa na kuchukuliana katika uasi. Hamtaki kusema amina. Amen. Kwa sababu upendo wa fileo ni upendo wa wanadamu. Ni upendo ambao kila mmoja anaweza kumpenda huyu na huyu anasema huyu jamaa anampenda, alimpa shati. Anampenda kwa sababu juzi alikosa chakula akamtumia 10,000. Hiyo sio tunayozungumza hapa. Hii haiwezi kutupeleka pale. Tunazungumza kupendana ambao kutatufanya sisi kuwa mmoja. Haleluya! Ulimwengu wote utaharuki. Sikiliza ndugu na dada, majira tunayoelekea, jina la Bwana libarikiwe sana. Bibi harusi anaenda kuwa mmoja. Bibi harusi anaenda kuwa mmoja kwa sababu atakuwa amefungamanishwa kwenye kifungo cha upendo. Tunasikia maandalizi na yamekamilika. Lakini hata wafanyeje? Danieli alishaliona ono. Udongo na chuma haviwezi kushikamana. Eti msabato na mruteli watembee pamoja, itawezekana? Lakini mimi na wewe tutatembea, kwa sababu jicho la tai tunaangalia humu, tunaangalia huyu humu tu. Bwana sana. Ni kipindi cha kuvumiliana. Basi nimeona kumbe ndugu sawa, hii nilikuwa sijaiona, kwa sababu wote tunaangalia kwenye jicho la nani? Ndio nabii akasema mimi ni tai na ninyi ni tai. Sasa kama wote ni tai, sitaona tu. Katai kakiwa kadogo kamebeba asili ya tai mkubwa. Siku moja katakuwa na mabawa makuu. Haleluya! Katakuwa na bawa kama mama yake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Sisi ni watu wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa tutaingia kwenye kilindi hiki, tutafika kiwango ambacho ulimwengu utasema hawa. Yaani mimbara zao zitatuhubiri. Hamina, kazini kwao watatuzungumza. Kwa sababu hawana namna. Kasa hiki ni kitu cha kiungu. Huu upendo sio upendo wa kujikaza. Ndio maana kanuni kuzaliwa mara ubatizo na Roho Mtakatifu sio wazo, ni tukio, ni tendo ambalo Mungu analifanya ndani ya maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Linakupa ujasiri, linakupa imani, linakupa uwezekano kwamba yote yanawezekana. Sio vile unavyojitazama, ni vile unavyoangalia ahadi za Mungu na unaziamini, na majira ya Bwana anazitimiza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki. Hebu tuone kwamba inawezekana kweli wakati mwingine tuna ule upendo wa kimwili na tunawaza kwamba labda huo upendo ndio Mungu anaudai. Bwana asifiwe sana. Mtu anasema, unajua ndugu, kabla sijaokoka nilikuwa ni mchoyo, lakini namshukuru Yesu siku hizi sio mchoyo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu awabariki sana. Nilikuwa natukana, siku hizi situkani. Ni mazingira. Nikwambie ni mazingira. Kuna hali ya mazingira ambayo unaweza ukajikuta kwenye mazingira ambayo huwezi kuiba. Kwa mfano huku gerezani unaiba nani? Mazingira yakitengenezwa huwezi kuwa jambazi. Unakuwa jambazi wakati Mazingira yenyewe ni kifungo, bunduki hakuna, suruali aliyovaa haina mfuko, utamuibia nani? Labda ungoe macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mazingira tu. Hebu nikwambie, hata mstaarabu, hata mtu ambaye kila siku akinywa pombe anatukanana na dharau watu, baadaye akitulia sema lakini hii tabia yangu mbona ni ajabu. Mpaka asubuhi katika toto kada, lakini baba una maneno. Mbona wewe ni baba mzima? Una nini maneno? Unajua mwalimu atuambia kutukana ni dhambi. Tunasema ujinga huu. Hivi kwani lazima niwe natukanana? Bwana asifiwe sana. Anaamua kuacha pombe. Sio kwamba amekuwa Mkristo, anaanza kuongea maneno ya neema mpaka watu wanasema siku hizi umekuwa mtu mzuri. Ah Bwana, na mimi nimeangalia hizi tabia Bwana sio nzuri. Hiyo bado sio kile ambacho Mungu anatuambia hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini mazingira yakitengenezwa utatukana. Mungu asifiwe sana. Nabii anatuambia kama unataka kujua mtu hasira zimeisha, subiri mkanyage. Unaona anabadilika mara moja. Sasa ndugu wewe umenikanyaga, alafu unamkanyaga kwa bahati mbaya na wewe haraka zako ulishafika kule na ukujua kama umemkanyaga. Alafu angalia hata amenikanyaga. Alafu angalia eti huyu ni Mkristo. Unaanza kutukana unamaliza. Ndugu hata hajakukanyaga. Kwa kumaanisha kukukanyaga. Alipita kwa bahati mbaya. Kama ungekuwa na upendo umwambia ungejibu haraka sana. Hata usingejibu sema nafikiri ndugu akudhamiria. Yaani jibu lake linasema ndugu akudhamiria. Bwana sasa, hata kama angekuwa amedhamiria, jibu lake linasema akudhamiria. Hata akirudi asema wewe kweli akili zako hazima, nimekukanyaga mpaka hata hujasema chochote. Sema nimekusamehe. Una maneno ya neema tu yakitoka ndani yako, kwa sababu una upendo wa Mungu wa kuvumilia mabaya, wa kuchukuliana na mambo makosa. Lakini yule amepagawa kweli, amekukanyaga kwa radhimu, kwa kumaanisha, lakini anangojea ujibu, ureact kwamba utafanya nini. Anarudi kweli umeokoka Bwana. Kama unajua nilikukanyaga. Sema hapana mpendwa, mimi nilijua ulijikwaa tu, nisamee, mimi niweka mguu vibaya. Na kwa kumaanisha, jina la Bwana libarikiwe sana. Pako naambia, kumbe ndugu, unajua Mungu anakupenda. Hiyo roho si nzuri. Sasa kama ulinikanyaga kweli, Mungu si kama wa kwako huu. Sasa hebu nikuonyeshe na mimi nichukue nikanyage wa kwako. Unajisikiaje? Kweli naumia. Sasa si viache vya kukanyagana, umwamini Yesu. Unaweza kumpata huyo mtu, haleluya, kutoka kukukanyaga, Mungu abariki sana, akamuona Kristo aliye ndani yako. Jina la Bwana libariki sana. Jina la Bwana Yesu libariki sana. Bwana Yesu abariki. Kwa hiyo wazo langu ni kwamba tupendane. Tupendane mmoja kwa mwingine, lakini hakuna ujanja wa kupendana isipokuwa tumezaliwa mara ya pili. Isipokuwa Roho wa Mungu kweli ndiye anaongoza ndani. Bwana abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone nabii wetu anasema nini katika ujumbe wa mwaka 55 tarehe 10 Januari. Nafikiri unaitwa Expectation.
Matarajio.
Kifungu cha 75. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nabii anasema there is two different kinds of love spoke of in the Bible.
Kuna aina mbili tofauti za upendo unaozungumzwa katika Biblia.
You know that?
Unajua hilo?
In the Greek word, you that is scholars here.
Katika neno la Kiyunani, Nyie ambao ni wasomi hapa.
Nyinyi wasomi. Mimi najaribu hata ndugu ukiona nimenena vibaya usijali, wewe nyosha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. One of them is called Phileo.
Mmoja wa huo upendo unaitwa Phileo
And the other one called Agapao.
na mwingine unaitwa Agapao.
Si ajabu hata hii inaitwa Agapao eti.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Phileo is earthly love.
Phileo ni ule upendo wa duniani.
We have one for another.
Tunao, kila mtu anampenda mmoja mwingine.
Tunao wote hapa tunaweza kupendana, hata tuna marafiki ambao hawajaamini, tunapendana nao vizuri sana, si ndio?
Yeah.
Tunapenda mabosi wetu, tunapenda jamaa zetu, shangazi yetu, mjomba wetu, tukikaa naye tunaongea naye vizuri, unasikia kwa huyu mjomba bwana watu tunaelewana.
Lakini hajaokoka, tunampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Now that you love your wife, but the love that you have for her would.
Kwamba unampenda mke wako, lakini upendo ulio nao kwake ungekuwa
If another man insulted her,
sasa, kama kuna mtu mwingine atajaribu kumtukana yeye,
you'd kill the man for it.
ungeweza kumuua huyo mtu kwa kumtukana mkeo.
Umesikia? Yaani huo upendo ambao ni wa kawaida, mtu akatokea akatukana mke wako, unachukua kama ni pistol unapiga risasi. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sikia nabii anachozungumza kuhusu upendo wa kiungu. Anasema because that phrase okay.
Kwa sababu huo ni upendo wa fileo,
Yes. But agapao is divine love.
lakini agapao ni upendo wa kiungu
That is same love would make you pray for that man's soul that is related to your wife.
ambao ungekufanyia umuombee huyo mtu ambaye aliweza kumtukana mke wako.
Upendo wa agapao, haleluya.
Amen.
Unaona tofauti yake, matendo yake utakufanya upige magoti uanze kumwombea mtu aliyetukana mkeo.
Amen.
Lakini upendo wa kawaida wa fileo utakufanya uchukue kisu ukate shingo. Mwambie ndugu, hata angekuwa wewe, mke wako ni sehemu yako, anatukanaje mke wangu huyu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Mungu abariki sana. Iliwahi kutokea kesi moja huko, wazee zamani walikuwa wanaimba nyimbo fulani. Mungu abariki sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa alimuua jamaa aliyekuwa amechukua mke wake, na kesi ikanguruma mahakamani, na jaji ikafika wakati wa kutoa hukumu, na hukumu ilikuwa ni ya kunyongwa. Bwana asifiwe sana. Wakati hukumu ilipotolewa, ikapata nafasi ya kujitetea, na jaji alikuwa ni mzungu. Bwana abariki sana.
Amen.
Akamwambia yule jamaa, una jambo la kujitetea? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa akasema ndio. Bwana abariki sana. Sema sasa, akamuuliza jaji, akasema we jaji, angekuwa ni wewe, Mungu abariki sana, ukakuta mke wako jamaa amemvamia, wewe ungefanya nini? Bwana abariki sana. Jaji akainama, akawaza, akatafakari, mwisho akasema, mimi ningechukua pistol, ningepiga risasi au ningekata shingo. Aha, akasema mimi utetezi wangu umekwisha. Jaji alipoinama akaandika dismiss case,
Kesi imefutwa.
kwa sababu hata yeye angeua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa upendo wa kiungu unatuambia kwamba wewe baada ya kuchukua hatua za kumuua unamuombea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unampeleka kwa Yesu, unampeleka madhabahuni, unamuombea rehema. Ndicho Bwana wetu Yesu Kristo alifanya pale Kalvari. Waliomuua wote alisema, Baba uwasamee kwa kuwa hawalitendi, wajui walitendalo.
Amen.
Roho ile ile iliyokuwa ndani ya Stefano ilitamka wakati anapigwa mawe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki. Hicho ndicho Mungu anadai tuwe nacho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu abariki sana. Yeah, nafikiri hiyo inatosha hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu abariki. Kwa hiyo ndugu na dada, ili tuweze kufika kiwango hicho cha kuweza kupendana mmoja kwa mwingine, kuna kanuni moja tu, na ni muhimu sana. Mungu abariki sana. Ni muhimu sana kwa kila mmoja, kwa sababu Mungu leo anahusika na mtu. Mungu hahusiki na kundi. Mungu anahusika na mtu binafsi. Mungu anahusika na Oswald. Mungu hahusiki na jamii ya Banana, wala hahusiki na familia yangu inaitwa Oswald. Mungu anahusika na mimi. Kwani swali la mimi mwenyewe kujiuliza, je, niko kwenye kiwango hicho? Bwana asifiwe sana. Na kama sioni hiyo, lazima nirudi kama Paulo alivyosema, jithibitisheni wenyewe. Amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5. Jijaribuni wenyewe muone kama katika imani ama la umekataliwa. Ni lazima tuthibitishe. Bwana sana. Huo upendo wa Mungu uko ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Tunaweza kupendana mmoja kwa mwingine. Mungu awabariki sana. Mungu na awabariki. Bwana Yesu awabariki sana. Lakini jambo kubwa ambalo linaweza kutufikisha hapo ni kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuendesha hilo tendo. Ndiye anaweza kutufanya tuvumiliane. Mungu awabariki sana. Ndiye anaweza kufanya uvumilie ndugu zako ambao wanakuchukia kwa sababu ya imani ulionayo. Imani ulionayo ni ya kweli. Lakini unapowaambia, yani ndio wanainuka na kuwa wamejaa mashetani ya kutosha. Lakini Roho wa Mungu ndani yako atakupa kushukuriana nao. Haleluya. Wakiwa na shida utabeba mpaka wanakaa chini wanasema kweli jamaa zimemruka huyu. Lakini siku moja atajua hawa hii ya dini yao sio kama ya kwetu. Imani yao sio kama ya kwetu. Wewe waza mchungaji wetu anayotufanyia. Mbona hawa hawafanyi hivi? Alafu wanaitana ndugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo upendo kama nitavyosema si jambo mtu fulani amekufanyia. Haleluya. Upendo unapenda bila kuwa na masharti. Upendo wa kiungu hauna masharti. Ni automatically, ni kitu kinajitoa chenyewe. Kinavuja, kinatoka chenyewe. Ni chemichemi ya uzima. Ni chemichemi ya amani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio jambo tutasema leo kuanzia napambana. Upambani mpendwa. Wewe tu, ndio maana sisi tunaamini tu. Hatuweki maoni kwenye neno. Nabii akisema sisi tunasema amina. Sijalielewa, mimi sina kazi nalo, mimi nasema amina. Sina kazi ya kuanza kuhojiana Branham, mnajua alifanya, hapana, sio kazi yangu. Na kazi moja ya kujua Mungu ametuma nabii na ujumbe kwa ajili yangu, na ujumbe huu utanifikisha kwenye ukamilifu. Na kadiri, hebu nikwambie ndugu na dada, na kadiri unavyozidi kulitii neno la Mungu bila kuhojiana nalo, Mungu ndivyo anaanza kuuisha ndani yako utu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na awabariki. Amina. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo linatufanya tuzaliwe mara ya pili na kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hilo tu linaweza kutekeleza amri ya upendo. Hicho tu pekee ndio kinaweza kufanya sisi tupendane mmoja kwa mwingine, tuvumiliane, tungojane mpaka tufikie mahali ambako kwamba tutasikiliza. Sisi wote ni viungo, Ni viungo katika ule mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki. Ni viungo katika ule mwili. Ni sehemu ya viungo. Sisi ni kiungo kadogo kadogo kakiunganishwa pamoja tunafanyika mwili mmoja wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wakati anaomba katika ujumbe unaitwa Mfalme Aliyekataliwa wa mwaka 60 mwezi wa 5 tarehe 15, Bwana asifiwe sana. Nabii alikuwa akiomba akasema, hebu soma ni Kiswahili. Anasema, ninaomba Mungu ya kwamba utambariki kila mtu hapa. Bwana sana. Kama kuna wale hapa Bwana ambao hawakujui katika njia ya upendo. Ndugu, ukidisplay ya Kiingereza hapo, najua Kiingereza ina sound vizuri. Mungu awabariki sana. Itakuwa vizuri. Mimi nasoma tu. Bwana asifiwe sana. Anasema kama kuna wale hapa Bwana ambao hawakujui katika njia ya upendo. Mungu awabariki sana. Na kweli Baba, hakuna kingeliweza kuingia mahali hapo patakatifu bila upendo wa namna hiyo. Amina. Kule kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu, Mungu ni upendo. Na sisi tunajua kwamba jambo hilo ni kweli. Haidhuru hata kama tukihamisha, Mungu akisema, milima kwa imani yetu, kama tulifanya mambo makuu, hata hivi pasipo huo mle hatungeliweza kupanda ile ngazi kuu kule ng'ambo. Bali tukiwa na huo utatuinua juu zaidi ya masumbuko ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu awabariki sana. Ndugu, hebu tafsiri hii hapa. I pray God that you will bless every person here.
Ninaomba Mungu kwamba utambariki kila mtu hapa.
If there is be those here,
Kama kutakuwa watu hapa Bwana
Lord, who does not know you in that way of love.
ambao hawakujui wewe katika njia hiyo ya upendo.
Kama kuna watu hapa ambao hawakujui wewe katika njia hiyo ya upendo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. And truly Father, nothing could enter the holy place
Na kwa kweli Baba, hakuna kinachoweza kuingia mahali patakatifu
without that type of love.
bila ya kuwa na hiyo aina ya upendo.
Unasikia eh? Yeah, aina ile ya upendo hakuna kitakachoingia mahali hapo.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yes, the new birth, the being born again, the Holy Spirit, God is love.
Kuzaliwa mpya ni kuzaliwa mara ya pili. Roho Mtakatifu, Mungu ni pendo, na tunajua kwamba hilo ni kweli.
And you know that that is true. Hallelujah.
Amen.
No matter if we move mountain by our faith,
Haijalishi kama imani yetu inaweza kuhamisha milima,
if we did great things,
kama hata ilifanya mambo makubwa, bado
still, without that there,
bila ya huo upendo pale
we could never climb that great ladder yonder.
tusingeweza kupanda ile ngazi kubwa kwenda ng'ambo.
Mina! But with that, it will lift us beyond this earth cares.
Lakini pamoja na hilo, upendo huo utatuinua juu ya masumbuko ya maisha ya duniani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu na wabariki sana.
Amen.
Naona hilo ndio nabii wetu akaomba.
Amen.
Akuomba tupate vipawa, akuomba tuwe na karama kubwa, aliomba tupate huo upendo wa kiungu. Tupendane sisi kwa sisi. Kwa sababu bila ya hiyo hatutakuwa pale ngambo. Hatutapanda vile vipandio kwa pale. Watu ambao tunatazamia kunyakuliwa siku moja. Ninaamini mchungaji hapa hatujanyakuliwa. Eh? Amina. Naona mchungaji anasema hapa hatujanyakuliwa. Tunategemea kunyakuliwa. Kwa sababu kuna wenzetu wamefika. Mimi sijafika. Bwana bariki sana. Napanda vipandio hivi niweze kuwa pale. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na awabariki sana. Nahitaji kuona uhalisia kwa sababu nabii anasema ni tukio. Kufumba na kufumbua tunabadilishwa. Haleluya. Nahitaji kulikuta hilo tukio. Lakini ananiambia lazima tuwe na huo upendo. Tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ukikosa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako, ukikosa hicho kitu, kwa sababu upendo hauji kwenye akili, unakuja ndani ya moyo.
Amen.
Haleluya. Ukikosa huo upendo wa Mungu ndani ya moyo wako, Mungu akusaidie sana. Hata wewe umefanya nini? Bwana asifiwe sana. Hata umefanya kitu gani? Hata umeombea wagonjwa wote Ocean Road na kansa zote zikawaacha. Mungu akusaidie sana. Hata umeombea wa ukimwi wote wakapona. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hata uwe na imani ya Rais Magufuli ya kuomba na corona ikaondoka Tanzania, bila huo upendo hapo uingii.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa? Ndio maana nabii wetu ametuwekea vizuri. Sisi hatuombi vipawa.
Amen.
Sisi tunaomba upendo wa Mungu ndani ambao utauisha zile karama tulizonazo ndani zimdhihirishe yeye.
Amen.
Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na wabariki. Tuko pamoja? Kwa sababu hata uwe mna kitu kikubwa, hata uwe na huduma kubwa, hata umefanya mambo makubwa, bila hewa upendo wa Mungu ndani yako utakosa kuwa pale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumuone nabii anasema katika ujumbe mwingine wa mwaka 47 mwezi wa 11 tarehe 23. The Children of Israel.
Wana wa Israeli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Sisi tunapata maelekezo kutoka kwa nabii, na hicho ndicho pekee kinachotuumba kuwa kama yeye.
Amen. Amen.
Haleluya. Sio kuwa kama nabii, kuwa kama Kristo. Kwa sababu nabii alikuja na ujumbe wa kutufanya sisi tuwe kama Kristo.
Amen. Kristo.
Na ujumbe huu tu unatufanya tuwe kama yeye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Nabii anasema, friends, when you miss the love of God in your heart,
Marafiki, unapokosa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako,
you miss everything.
umekosa kila kitu.
Unapokosa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako, umekosa kila. Unajua ujumbe wote, nyakati 7, mihuri 7, majuma 70 ya Danieli, au na mafunuo.
Amen.
Kuna sababu watu wana mafunuo. Ni kweli, usikatae, watu wana mafunuo. Huwa na hayo yote. Ukikosa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako, wewe umekosa kila kitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You miss everything.
Umekosa kila kitu.
No matter what you have done.
Haijalishi umefanya jambo gani.
Amina. Haijalishi umefanya nini mpendwa.
Amen.
Amina.
Kila mtu anasema huyu ni ndugu wa thamani. Yaani kwa na shida huyu ndugu ana upendo. Huyu ana upendo. Kumbe ni wafileo tu wa kupeana nguo na chakula. Hapana, ni zaidi ya hiyo.
Amen. Amina.
Tunazungumza upendo wa kiungu.
Amen.
Tunazungumza kitu ambacho kitatupeleka pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunazungumza kitu kitakachotutambulisha katika ulimwengu huu wa kidini ambao umepotoka, kwamba sisi ni watu tofauti.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. No matter what you have done, where there is tongues, they shall cease.
Haijalishi umefanya nini, haijalishi kama pana kunena kwa lugha, zitakoma.
Where there is prophecy, it shall vanish.
Palipo na unabii utapotea,
But where there is charity, it lasts forever.
lakini palipo na upendo huo ukaa milele.
Hallelujah! Wakati kuna upendo huo ni wa milele.
Amen.
Lakini vipawa na karama vinakoma baba. Tulivyoona viliinuka inuka miongoni mwetu, vimepotelea mbali. Si ni amina?
Amen.
Amina.
Amen.
Vilikuja vilipata nafasi kwa sababu vilikuta sisi hatuko kwenye ile, hatujafungamana vizuri. Vikapata nafasi, vikaleta vituko vituko. Lakini Mungu ashukuriwe, tulikuwa bado tunapanda vipandio.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye tukatambua kumbe hivi sio vya kwetu. Kick out.
Piga nje.
Amina.
Amen.
Hatuwezi kusikia leo tunazungumza habari ya makuta. Hivi havikuwa vya kwetu.
Amen.
Sicho kitu Mungu alituambia. Sisi tunapaswa kupendana, kuthaminiana. Haleluya, kuombeana. Bwana sana.
Amen.
Ukimwona ndugu unajiona wewe.
Amen.
Ndugu akiumwa unasikia ai yeye ndugu. Na wewe unaingia katika hali yake. Hicho sio kitu ambacho unaweza kukifanya kwa akili, kinamhitaji yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. But where there is charity, it lasts forever.
Palipo na upendo huo ukaa milele.
I'd rather my wife would love me than be afraid of me.
Ni bora mke wangu angalinipenda kuliko wewe ananiogopa.
Wouldn't you?
Je, wewe usingependa iwe hivyo?
Sure.
Hakika nampenda Mungu.
You love God. Love of God in your heart.
Upendo wa Mungu ndani ya moyo wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kwa ndugu na dada, Mungu anachotarajia au ulimwengu unachotamani kuona, Bwana asifiwe sana, ni kuona tunapendana mmoja kwa mwingine. Ndugu na dada tunapendana. Bwana asifiwe sana. Na huo upendo unaumbwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Tukijaribu kuutengeneza utafika mwisho utashindwa. Tulipende neno la Mungu, tulitii neno la Mungu, tuliheshimu neno la Mungu, tutekeleze maagizo ya Mungu, upendo wa Mungu utabubujika ndani yetu.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu na atusaidie sana. Mungu na awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda huyu Yesu.
Amen.
Kwa ndugu na dada, kitu pekee ambacho Mungu ametuleta hapa ni ametuvuta mmoja kwa mwingine. Nashukuru sana ili kanisa lina kila kabila nafikiri. Inawezekana na makabila yote Tanzania hili kanisa. Si ndio mzee? Mungu abariki sana. Kwa nini Mungu afanye hivyo? Haleluya. Anaunganisha lugha zote. Lakini lugha yetu ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, ujumbe wa nabii. Hiyo ndio lugha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu abariki sana. Kama hiyo ni kabila, ndio kabila letu. Kama ni ukoo, ndio ukoo wetu. Kama ndio jamii, ndio jamii yetu. Yaani hiyo ndio yote ambayo tunaweza kuwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki. Kwa hiyo tunapaswa kupendana sisi kwa Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Na Mtume Paulo akasema, Yohana sorry, akasema kama tuna upendo wa Mungu ndani yetu, sisi sio kitu. Yaani wazo eti wewe sio kitu. Unajua kuwa kitu angalau uitwe yeye. Hata uitwe jani basi. Yaani wewe sio kitu, ina maana wewe sio, yaani hamna sasa Jamani nisaidieni hapo. Eti wewe sio kitu. Unajua kuna vitu unaviona hapo, kuna majani ya maboga pale. Hiyo inaitwa jani la boga. Hicho ni kitu. Lakini sasa wewe, yani unaitwa wewe sio kitu. Yaani hauna mahali pa kutazama ukaonekana. Hakuna kitu cha kusema yule pale haupo. Yaani kwa lugha rahisi kwamba wewe haupo. Wala sio hewa. Kwa sababu hewa bado tunaivuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wapendwa, msiwe kutokuwa kitu, tuwe kitu. Tuwe na upendo wa Mungu ndani yetu.
Tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kututambulisha sisi ni wanafunzi wake ni upendo wetu mmoja kwa mwingine uliotokana na kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mwingine Roho Mtakatifu. Amen.
Kumbuka sisi watumishi wa Mungu tunaosimama barani na kuhubiri, huwa tunachukua nabii amesema, hatuwezi kumfanya mtu awe, hatuwezi kumfanya mtu kwamba sasa ndugu, unajua hapa maneno yangu nakwambia unazaliwa. Hapana, sisi tunampa neno, neno linamuumba, linaumba yeye tabia ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Linakuwa ndani na mwisho, haleluya, linatoka kwenye ganda kama kifaranga cha kuku.
Amen.
Haina namna yoyote ambayo utamtengeneza mtu. Bwana asifiwe sana. Sisi ni kufidi, ni kulisha neno.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wewe ukikubali kulila, lazima litaleta matunda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama nabii mahali fulani akasema, mtu anapewa dawa. Mungu sana anaandikiwa dawa na maelekezo ya kumeza, lakini kama yeye hazimezi, sio kosa la daktari. Daktari ametoa dawa, ni swala la mtu yeye kulimeza. Bwana asifiwe sana. Na ujumbe huu wa ajabu. Tuko pamoja? Inawezekana ujumbe huu sio wote, ni wa kwako wewe. Yaani mahubiri yangu haya sihubiri watu wote, na mhubiria mmoja. Au huenda ataenda kupiga tena mwangu yarudi kwangu ni mimi.
Amen.
Kwa sababu niliomba Mungu, mimi najiweka chini ya madhabahu, Mungu uihudumie nafsi yangu. Naweza kupiga muziki wasema baadaye, kumbe anayecheza ni mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kakagua kakuta hakuna hicho kitu, kumbe wewe ulisipika na wewe unapaswa ushughulikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini mnabarikiwa. Mzee, mahali nakosea unyoshe. Lakini mimi nasikia ninachotoa kile nasikia kinatoka. Sina namna. Mungu abariki sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kwa nabii. Nafikiri hapa mimi nacheza kanda. Nacheza kanda. Wangapi wanafurahia kusikiliza kanda? Sasa inatoa mlio wa namna, lakini ni kanda ile ile.
Amen.
Wangapi wanasema ni kanda? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, ujumbe mwingine unaitwa From That Time. Wa mwaka 60 mwezi wa 7 tarehe 16.
Na tangu wakati huo.
Bwana asifiwe. Kifungu cha 246.
Amen.
Nabii anasema, just remember, I will say this, with the faith that I have in that vision,
Kumbuka tu nitalisema hili, na imani nilionayo katika lile ono, chochote ilichokuwa,
whatever it was, I will speak it in the name of the Lord.
nitalinena katika jina la Bwana.
Except you have that perfect love,
Isipokuwa uwe na huo upendo mkamilifu,
you will never be there.
kamwe hutakuwepo pale.
Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
You will never be there.
Hutakuwa pale, sababu
Because nothing could ever be there without it.
hakuna kinachoweza kufika pale bila ya upendo mkamilifu.
Amina.
Amen.
Your spirit would be out of place there.
Roho yako haitakuwa mahali pake pale.
Hata roho yako haitakuwa hapo.
Amen.
Ambayo unaweza kuingia kile kiwango ukanena kwa lugha, ukatoa unabii, ukatoa haleluya mambo mazuri mazuri na watu wakabarikiwa, lakini bila upendo mkamilifu hautakuwa pale.
Amen. Amen. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu sana. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Asema your spirit would be out of place there.
Roho yako haitakuwepo pale.
It couldn't come.
Singeweza kufika.
There do be no way for it to come.
Hakuna njia ya roho yako kufika hapo.
Hakuna njia yoyote ya wewe kufika hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
No more than it would be for a grain of corn to rise up.
Si zaidi tu ya chembe ya muhindi kuweza kuota.
Amen. Out of the ground without a germ of life in it.
Haiwezi kuota kutoka kwenye ardhi kama haina chembe ya uhai.
Hey, lazima iwe na uhai ndani ndipo iweze kuota.
Amen. Amen.
Lazima kuwepo kilindi cha kuitika.
Amen.
Lazima kuwepo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Asili ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
No matter how natural it would look,
Haijalishi inaonekana ni ya kiasili kiasi gani,
it could not rise.
haisingeweza kuota.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naamini nyote mmeitwa, na wanaoitwa ndio wanaweza kuitika.
Amen.
Ninyi ni wana binti za Mungu, sisi ni wateule wa Mungu, tulijikana Mungu kimbele, hatukupatikana hapa kwa bahati bahati.
Amen. Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu nasikia Bwana asifiwe, amen, nimeokoka, nampenda Yesu. Nataka niwashuhudie, unajua nilikuwa napagana mapepo, nilipoombewa na mtumishi nikapona, nikaokoka. Amen. Hakuna hiyo. Sisi hatuji kwa sababu tulikuwa na mapepo, sisi tulijulikana na Mungu. Tulikuwa kwenye mawazo ya Mungu.
Amen. Amina.
Sisi ni mbegu za Mungu zilizodhihirishwa.
Amen.
Tuko hapa kumtambulisha yeye, na yeye anatuhimiza ninyi sitawajua.
Amen.
Kitambulisho kikuu ni upendo wangu ndani yenu, na haiwezekani upendo huo isipokuwa mpendane ninyi kwa ninyi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. My friend, you old people, what?
Rafiki yangu, enyi watu wa kale,
You old people, what was it?
watu wazee, amen, na nyinyi vijana,
You younger people, you don't know what time you are going to live.
hamjui mtaenda kuondoka wakati gani.
Hamjui wapendwa, hatujui wazee, hatujui vijana, tunaweza tukuondoka wakati gani. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We don't know. We don't know that.
Hatujui wakati huo,
We don't know that.
hatujui hilo.
But let me persuade you
Hebu na niwahimize
as a Christian brother
kama ndugu yenu Mkristo kwamba
that one that loves you,
kama mmoja ambaye anawapenda,
except you are born again,
isipokuwa umezaliwa mara ya pili
and the Spirit of God of love come into your heart,
na Roho wa Mungu wa upendo aje ndani ya moyo wako,
you will certainly miss that place.
hakika hutakuwepo pale.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Nafikiri ni maneno ya Bwana.
Amen. Amen.
Ni himizo la Bwana.
Amen.
Tunayo fursa, tunao wakati, tunao muda. Hey, unajua mchungaji alinishangaa, ameongea jambo moja, aliniambia kwanza pale ofisini. Unajua jana ndugu, nimeshindwa hata kuja ibadani. Nikaishia hospitalini, anaumia. Lakini wengine tunakuja hata wakati mwingine ibada haitustui. Na wakati hapo ndipo chemichemi ya uzima iliko. Mpaka mashemasi wanahimiza, jamani, jamani mje kwenye maombi, njoni Bwana tusikize neno. Njoni, njoni. Roho wa Mungu anahimiza, lakini niko busy. Mungu akisema. Ndugu, si mnajua kazi yangu ile. Nafikiri mashemasi mnaelewa, mimi nimeajiliwa na kazi yangu mnaelewa, kazi yangu mnaelewa. Mnaelewa kazi yangu, mnaelewa. Najua hiyo ni wale wengine ambao wako huru. Nataka nikwambie ndugu na dada, mchana wa leo hakuna aliye huru.
Amen. Amen.
Kila mmoja ana wajibu.
Hallelujah.
Na hujui kama nabii atuambie ni lini utaondoka. Na huenda saa hiyo ambayo Mungu anakuhimiza uje ibadani ni sehemu ya mkate wako wa kukamilisha.
Amen.
Ndio mlo pekee utakao kupandisha kiwango.
Amen. Amina.
Mungu asifiwe. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Sasa naanza kuwahubiria kama mchungaji wa banana. Kama umejituni wa Ubungo, sasa nimerudi banana. Haleluya!
Amen.
Roho wa Mungu anakupenda, anakuhimiza upate vitamini za kufanya uweze kuwa strong, uweze kuwa na nguvu za kukabili na hali ya wakati.
Amen. Kuwa na nguvu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kama usomi Biblia hii, unasomea maandiko machache tu siku ya Jumapili, unasoma maandiko machache na mhubiri. Haleluya. Hauna wakati wako binafsi na kula hili neno, na kula huu ujumbe. Ndugu yangu, si ajabu maneno haya yanayosema hapa utakuwa pale yanamaanisha hilo.
Amen.
Kwa sababu kinachoweza kuleta vitamini neno la saa yako.
Amen.
Sasa imani chanzo chake ni kusikia. Nazo sikia kutoka kwa Mungu kila saa, kila wakati, kila dakika, kila nukta.
Amen.
Huwa nasema hata ukiwa naoga, sikiza neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mimi nasema hivi, hakuna kitu cha kuzuia usiombe eti kwa sababu ndugu, najua sasa hivi Nimechoka sana siombi. Nakwambia hata wakati umelala unaomba. Hata umesinzia unaomba. Hata ndoto zako ni maombi.
Amen.
Sasa Mungu, sijawa vile nataka niwe. Sijauona huo upendo Bwana.
Amen. Amen.
Na mimi sitaki nikose pale. Je, wangapi wangetamani wawe pale? Naamini kila mmoja anatamani wawe pale.
Amen.
Lakini kanuni ni hii.
Amen. Amina.
Hakuna kanuni nyingine. Lazima tupendane mmoja kwa mwingine. Na hatuwezi kupendana, lazima awe ni Mungu ndani yetu.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkate mwingine ni mgumu lakini lazima ule.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Nabii anasema, but let me persuade you
Hebu niwahimize
as Christian brother
kama ndugu wa Kristo,
that one that loves you,
yule ambaye anawapendeni,
except you are born again,
isipokuwa umezaliwa mara ya pili
and the Spirit of God, love of love comes into your heart,
na Roho wa Mungu wa upendo aje ndani ya moyo wako,
you will certainly miss that place.
hakika hutakuwepo pale.
Let me ask you,
Hebu nikuulizeni,
if God has given
kama Mungu amenipa mimi,
favor between us,
ametupa neema kati yetu, na nyinyi mnaniamini mimi, mimi ni mwaminifu.
and you believe me, I am honest. What happened?
Nini kilitukia?
I don't know.
Sijui.
Hakuna maelezo. Haleluya. Kama Mungu anapokuingiza katika kile kiwango, hakuna wa kuelezea.
Amen.
Watu watajua. Watu watajua ninyi ni wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Tabia za Kristo ndani yenu, nguvu za Mungu ndani yenu, uwezo wa Mungu ndani yenu, matendo ya Mungu yakiandamana na ninyi. Haleluya. Hatuhitaji kufunga kwa ajili ya vipawa, wala hatuhitaji kuombea vipawa.
Amen.
Sisi tunahitaji kula kwenye chemichemi ya uzima.
Amen. Amina.
Haleluya. Mzabibu unapokula kwenye chemichemi, ndivyo unatoa majani mengi, ndio unatoa matawi mengi, ndio mwisho unatoa maua mengi, na mwisho utazaa sana.
Amina zaidi. Amen.
Bwana asifiwe. Huo upendo haupatikani ndugu yangu, dada yangu, kwa kuwaza. Hata kwamba sasa hebu niwaze vizuri, au wazi ni kuchukua hatua.
Amen.
Chukua hatua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nabii mambo mengine akasema, Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine anasema hata uhitaji kuomba. Unahitaji kuacha.
Amina.
Unahitaji kuwa?
Kuacha.
Sasa hebu nikuulize ndugu na dada, uje ibadani. Kwa hiyo unahitaji kwenda kufunga ili uanze kuja ibadani? Si ni jukumu lako? Yaani kweli unahitaji kufunga usome Biblia? Si jukumu lako? Mbona ufungi na kuomba kula chakula? Mbona ufungi na kuomba kunywa soda? Mbona ufungi na kuomba wewe mpendwa? Haleluya. Kwenda kuchukua mshahara wako mwisho wa mwezi. Sema ndugu, hapa nahitaji maombi ya nguvu mpaka niombe kieleweke ndipo niende nikachukue mshahara wangu. Haufungi na kuomba. Kama ufungi na kuomba, si uchukue hatua hii tena ambayo ina matokeo.
Amen.
Haleluya. Hii inakuza utu wa kiroho, inakuweka kwenye kiwango Mungu anataka.
Amen.
Mungu afike mahali aseme huyu ni mwanangu, huyu ndio mke wangu. Haleluya. Na ulimwengu useme kweli huyu ni wa Yesu.
Amen.
Ifike mahali ambako ulimwengu useme hawa ni Wakristo Bwana, hawa sio aina yetu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana kule Antiokia akasema hawa Wakristo hawa. Hawa Wakristo hawa. Wewe muone tabia zao hizi kama za yule Mgalilaya, yule hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Matokeo yake yatatambulisha yale Mungu alikuwa akifanya wakati zote. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu utaleta matokeo ya yale Mungu alifanya wakati zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu na awabariki sana.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Tunahitaji kupendana mmoja kwa mwingine. Kama mzee alikuwa anasema hapa, unajua ni maisha tunatembea leo tuko hivi, ni kukua. Haleluya.
Amen.
Ukristo si ni kukua pia.
Amina.
Kuna wakati tunatembea kama watoto, lakini inafika mahali tunakuwa vijana.
Amen.
Simeona vijana wanakuja wanatambulishana na mke wake.
Lakini kuna wakati ilikuwa ni kuongoza ni vijana, tabia hizi mzee anahangaika ni vijana. Lakini sasa hivi utasikia kesho ni mashemasi. Utasikia kesho ni wahudumu wameenda kuhudumu.
Amen.
Kwa sababu apata yeye mke upata kibali.
Amen.
Na nyinyi vijana msiooa, hauna kibali. Pataye mke upata kibali. Upata kibali kwa Mungu. Haleluya. Mchungaji atakuamini na Mungu anakuamini.
Amen.
Na sisi tukipata upendo wa Mungu ndani yetu tunapata kibali kwa Mungu.
Amen.
Mungu atatuamini, atatuma kipawa chake mahali, atakwenda kujitambulisha mahali, atakwenda kukomboa watu wa Mungu. Sisi wakati mwingine tunajitahidi, jamani, unajua injili haijahubiriwa Tanzania, nani ataihubiri? Nani ahubiri? Sasa Biblia inasomewa kanisani. Mungu abariki sana. Ujumbe ni mpaka ndugu asome nukuu. Sina ushika. Sasa nani ataenda? Si jamaa, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Lakini wakati tumependa neno la Mungu, tumelipa nafasi, litaumba upendo wa Mungu ndani yetu. Utasema hapana, leo siwezi kushinda bila kuona umoti. Hivi vipi kazi imetulia hapo? Nataka tuanze ushirika bwana. Na mimi ndugu nilikuwa natamani hicho.
Amen.
Mnaanza ushirika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnaanza ushirika. Alafu na umote anakusanya watu pale ofisini. Mungu akisema, jamani, hebu sikilizeni hii bwana. Haleluya. Nasikia ndugu anamwaga vitu. Roho wa Mungu anamwaga vitu. Haleluya. Nasikia mtu anasema, sasa ndugu mimi naweza nikafanya nini? Sema, ni wewe mwenyewe ukiamini. Kanisa linakuwa wazi, halifungwi.
Amen.
Bahati nzuri kisima wakiko hapa. Mko wakati wa vijana tulibatiza watoto 36. Bwana bariki sana. Anafika hapa lango liko wazi, mwote anamaliza huduma anarudi kazini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya Mungu haifungi mahali popote.
Amen.
Juzi hapa tulibatiza vijana wa jeshi ambao wako kambini, wakati wamekuja mjini, vijana wanne, walikuwa wanne sita. Wanne. Ya. Mungu awabariki sana. Wao wamekwenda kufanya shughuli zao, wao wakaja moja kwa moja ili wabatizwe. Na wameshuhudiwa na wanajeshi wenzao humo humo. Bwana abariki sana.
Amen.
Sasa hivi wamefika vijana 8 wa ndugu.
Amen.
Mungu hatakosa kuwa na shahidi. Na kazi waliokupa hapa amekuweka pale, umimine upendo wa Mungu. Kwa sababu Mungu hataki mtu yote apotee, bali wote wapate nini?
Amen.
Kuokolewa.
Amina.
Nani anaweza kuwaokoa kama wewe ushuhudi? Kinachoweza kusukuma ushuhudie ni upendo wa Mungu ndani.
Amen.
Ni kuthamini kile Mungu amekufanyia na ambacho ndani yako kinatueta kwa ajili ya mtu mwingine. Utamwona wa thamani bosi wako kwa sababu utajua huyu mtu hata kama ananipenda, Bwana bariki sana, hata kama anapandishwa na cheo, hata kama kule wananiheshimu, lakini hao watapotea. Upendo utakubidisha ufunge na kuomba kwa ajili yao. Haleluya. Na utasema leo sisalimi na mtu wa habari gani? Mtaanza hapo mlangoni na waambia jamani, Yesu anawapenda.
Amen.
Mungu abariki sana. Yesu anawapenda.
Amen.
Sasa, anawapenda, hataki mpotee wapendwa. Ujumbe utatoka hapo ambao utashangaa. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Kinachoweza kuwavuta watu ambao hawajaiona nuru ni upendo wa Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Tunapaswa kutoka kwenye maganda tuliojifunga ndani yake.
Amen.
Haleluya. Tuwe huru. Tuwe, Nabii anasema niko huru, I am free. Mimi ni tai na ninyi ni tai. Kama wewe ni tai uko huru. Uko juu ya mambo yote. Uko juu ya anga ambayo unaweza kuzuia na mawingu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ushuhuda kanisani mpaka mhubiri anasema, hivi leo ni hubiri si hubiri? Kwa sababu kila mmoja amekuja na ushuhuda, hawa nimewabatiza juzi, hawa wanakuja kubatizwa, mpaka mhubiri anasema, sasa leo ibada ile namna gani? Ya kubatiza tu. Ndio. Kwa sababu tumeambiwa tulete watu kwa nani? Nabii si alitubu kuleta nafsi 1,000,000. Haleluya. Na akasema njoni nyote tutubu. Tumeitwa tuwe watendakazi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuitwe wanafunzi wa Yesu lazima tupendane sisi kwa sababu tunapopendana tunahimizana. Upendo unahimiza. Upendo unatia moyo. Haleluya. Upendo unakujengea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na awabariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanabarikiwa na Bwana? Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Amen. Nimesema hapa nacheza kanda, lakini niko huru sana. Mchungaji, baba yangu nakushukuru. Umetaka nivae kidogo viatu nione kama naweza kutembea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu awabariki. Mungu na awabariki. Kuna wazee ambao wametupita, mimi ni kijana. Amen. Wamepitia mambo mengi, wamepita vurugu nyingi, wana nini? Makovu mengi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wengine huenda tunapita kwenye barabara tayari imepigwa rami kidogo. Bwana abariki sana. Kwa sababu mimi nimeanza huduma chini ya mchungaji Mrokozi. Baada ya yeye kulala mimi nikaanza kazi. Bwana abariki sana. Sasa hawa wazee washakamatana matai mengi. Lakini tunamshukuru Mungu yule yule asiyebadilika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki. Wanaweza kufika mahali sasa vijana songa mbele. Tuko pamoja. Amen. Unaona ni upendo wa Mungu tu unafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu na wabariki. Katika ujumbe wa mwaka 51 mwezi wa 4 tarehe 13, unaitwa The Works That I Do Be a Witness of Me.
Kazi nizifanyazo hunishuhudia mimi.
Jina la Bwana Yesu sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Ni ngumu sana kuelezea habari ya ujumbe. Huu ujumbe jamani. Huu ujumbe ni Mungu.
Amen.
Ati Mungu ni mrahisi sana eh? Ni Mungu. Ni Mungu tu.
Amen.
Yaani Mungu ametaka, ni Mungu. Ameamua yeye kuja katika urahisi sana.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu si ni neno. Akanena tena kupitia kinywa cha nabii.
Amen.
Na hilo neno likahifadhiwa, likatunzwa. Haleluya. Alafu likaanza kuletwa kwetu. Mungu abariki sana. Na sisi tunapoliamini linaanza kutubadilisha, tunashangaa. Bwana abariki sana.
Amen.
Lipende neno la Mungu. Upende ujumbe. Na kupenda ujumbe sio kitabu, ndugu na dada. Ni yale yaliyo neno yanayokuelekeza ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Kupenda ujumbe sio kupenda kitabu. Ndugu, napenda ujumbe. Wala sio kubeba kitabu. Ni kubeba kilicho ndani ya ujumbe.
Amen.
Sasa kama mmeniambia nisamee na mimi sisamee, huo ujumbe na kweli na ujumbe mimi sina ujumbe. Ujumbe ni kutekeleza maagizo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, unao upendo wa Mungu? Umo ndugu? Najua kama hata umo kitu ndani kinamwambia hapa kumekucha. Hallelujah.
Amen.
Yes. Tunapaswa kupendana mmoja kwa mwingine.
Amen.
Ulimwengu ushuhudie kwamba Mungu yungali hai.
Amina.
Yesu Kristo yeye yule jana leo hata milele. Waondoe maandishi kwenye kitabu, yawe ni maneno ndani ya vinywa vyao.
Amen.
Wayaone maisha tunayoishi. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Okay, nimeruka kidogo. Hebu nisome ujumbe mwaka 61 mwezi wa kwanza tarehe 29. Unaitwa Tuning Northward.
Kugeukia kaskazini.
Bwana asifiwe sana. Kifungu cha 30 na 31. Na Biblia inasema, well, some new issues and different kind come in.
Vema, mambo mengine mapya na tofauti huja ndani.
If it is not of God, it will fall anyhow.
Kama sio ya Mungu yatashindwa tu kwa namna yoyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yanaweza kuinuka katikati yetu, ni ndugu amuelewani, ndugu hayo yatashindwa.
Amina.
Hayo hayawezi kukaa. Haleluya. Kwa sasa sisi Mungu ametuambia tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Sasa kama ikifika ndugu namchukia, Hayo yape muda. Yape yatashindwa.
Muda.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So why?
Kwa nini hivyo?
Just let them go ahead
Wewe ache endelee,
and let love one another.
na sisi tupendane mmoja kwa mwingine,
Don't fight one another.
tusigombane na mtu mwingine.
Tusigombane sisi kwa sisi.
Amen.
Tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Sisi tunaenda mbingu moja na Mungu wetu ni mmoja na jina lake anaitwa Bwana Yesu.
Moja.
Na ametuandalia makao ya mahali pamoja na tutaishi hapo milele.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Biblia inasema don't fight one another.
Tusigombane sisi kwa sisi.
As long as devils got you are fighting one another.
Alimradi ibilisi
Anaona mnapigana moja kwa mwingine. As long as the devils got you fighting one another.
Okay. Alimradi ibilisi amewaona mnagombana nyinyi kwa ninyi.
Ili mradi mimi natwangana na inawezekana, nasema haiwezekani. Tunaanza kutwangana ngumi. Bwana abariki sana.
Amen.
Sikia shetani anachofanya. Hallelujah. You don't have to fight at all.
Yeye hana haja ya kupigana.
Apigani tena. Mungu abariki sana. Ni mkianza kutwangana ni kwa nini shetani anakaa chini anaona mchezo. Anasema tayari mchezo mzuri umefanikiwa. Hallelujah.
Amen.
Shetani ushindi wake ni kupigana nini kwa nini?
Kwani sisi.
Hebu niwaambieni ndugu na dada, kama kuna kitu cha thamani, haleluya, huyo ndugu ni mwaminio. Mungu sana.
Amen.
Ili mradi Mungu abariki sana.
Mwaminio.
Usimwage ruru.
Amen. Amen.
Usimwage mchele, usimwage ngano. Mungu awabariki sana. Mbele ya kuku. Ili mradi mwaminiwe, mchukue nyuma ya mwambie ndugu, haya mambo yakoje?
Amen.
Huo ndio upendo.
Amen.
Na anasema ndugu, hii sisi hatuiamini.
Amina.
Hii si ya kwetu hii. Sisi hatuoni kama nini. Shetani anasema haleluya, mchezo umefika. Shetani atarukaruka, atashangilia. Si nabii amesema?
Amen.
Shetani ana kazi yote ya kupigana vita. Apigana mtu yoyote, mmempa uwanja. Tusimpe uwanja shetani. Sema, ndugu, kupigana ni kwa namna gani? Kuna aina nyingi ya vita tunamruhusu shetani atupige.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Moja ya vita. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana.
Amen.
Hapa ni mahali tunakuja kuabudu. Si ndio?
Amen.
Na sisi tumejitambulisha, sisi tutakuwa washirika wa kanisa la Ubungo. Mungu abariki sana. Kwa uwepo wetu. Amina.
Amen.
Kwa chochote kilichoamuliwa, kwa sadaka na zaka zetu, kuhakikisha huduma ya hapa inasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Amina. Sasa wewe baada ya kutekeleza hayo, Mungu abariki sana, unaanza kuleta mahojiano kwa watumishi. Kwa nini ndugu hatumuoni? Unajua ndugu sijui amerudi nyuma. Unaleta mjadala mwingi. Mungu abariki sana. Mwisho shetani anasema nimewapata. Yule aliyekuwa anakuamini kidogo, imani inaondoka. Mungu abariki sana. Yule aliyekuwa anakuthamini akuthamini tena. Bwana abariki sana. Sasa shetani amepiga huku na kule amepiga. Sasa tayari hana kazi yote kupigana. Lakini sisi tukishikamana, ndugu, sasa imefika, haya niko njiani ndugu, shikilia kwa maombi. Shetani atahakikisha akuwekee vizuizi.
Yeah.
Na wewe utajua kwamba hapa shetani amejipanga kuweka vizuizi siende ibadani. Haleluya, sitekeleze ile jukumu langu. Unajua kila mmoja hapa ana sehemu yake. Tukimkosa ndugu fulani mahali pake tunapwaya. Kwa sababu mwingine ni glory ndogo, Mungu akisana. Mwingine kamshale fulani kwenye ile saa, mwingine ni kamzunguko fulani.
Amen.
Ukikosekana tu hiyo taarabu muziki wake unakosa, mdundo wake huwezi kuucheza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki. Na hapo shetani anakaa chooni anasema nawapata.
Amen.
Angekuwepo ndugu Mgonde, unajua mambo yasingekuwa hivi. Na ndugu Mgonde siku hizi sio amerudi nyuma, na wewe anakuja, na mimi nashangaa ndugu amewapata.
Amen.
Mungu asaidie. Lakini tumeshikana pamoja.
Haleluya.
Amen.
Tutaanza kuomba kwa ajili ya ndugu kwa sababu tujamuona. Na ndugu wakati yuko kule kwenye vita, shetani atasikia anaachia njia. Huyo ndugu anakuja na ushuhuda, jamani, nilikuwa nimetekwa, lakini Mungu ashukuriwe.
Amen.
Nisikia upako unakuja, nikaingia mlango, nikasema Mungu nifungulie mlango. Na Mungu akafunga, kumbe na mimi naanza kuruka, haleluya, asante Bwana, Mungu umefanya.
Amen.
Sasa ndugu tulia, tulimuita Bwana. Oh ndugu, asante kwa maombi yenu, mmemshinda shetani.
Amen.
Huo ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Kushikamana pamoja, kuinuana pamoja.
Amen.
Kusikia ndugu ni mgonjwa au ni mdhaifu, ni namna fulani amepitia, lakini mnaweza kushikamana pamoja.
Amen.
Haleluya. Kuweka tofauti zote kando. Bwana asifiwe sana. Tu katika mwili tunaweza tusione hivi na huyu anavyoona, lakini bado mimi ni ndugu.
Amen.
Siku moja tutaenda kukaa kumiliki pamoja Bwana.
Amen.
Inawezekana nyumba ile nitakuwa nakaa, atakuwa ni jirani yangu. Wewe ningedhania kwamba mkae pamoja hapa na mimi unachukiana huko. Ndio maana nabii utakuwa pale. Kwa hiyo lazima hapa tujenge upendo.
Amen.
Haleluya. Hapa tunapaswa tupendane kieleweke. Tupendane mpaka shetani aseme, ah! Hawa nimeshindwa na nao.
Amen.
Unawe kusikia mtu anasema huyu amenishinda huyu. Shetani afike mahali atushindwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Okay. Sema.
Amen.
Anasema shetani afanyaje hapa? As long as devil got you are fighting one another,
Alimradi shetani amewapata mnapigana,
you don't have to fight at all.
yeye hana haja ya kupigana tena.
He will sit back and has a picnic
Ataketi chini nyuma kama tu vile anastarehe, anawaangalia mnavyogombana ninyi kwa ninyi.
watching you fight one another. Unaona shetani anatufungaga magoli. Furaha kutoka hapo, furaha hatuna, ushindi hatuna. Jamani, kwa kweli twende tushuhudie nani wa kwenda. Kama ulivyosema nani amfunge, yani panya wanakutana, alafu paka yuko pale. Nani amfunge paka kengele? Wanaangalia nani amfunge. Sasa hakuna wa kwenda kwa sababu Mungu akisana shetani anatupata mahali fulani na hana vita tena, amestarehe. Mungu atusaidie. Anasema yes, watching you fight one another
Kiangalia tu mnagombana nyinyi kwa ninyi.
and laugh at you professing to have the Holy Ghost.
Atawacheka mnaposema mna Roho Mtakatifu.
Mungu atusaidie. Mungu abariki sana.
Amen.
Shetani atatulia mahali akitucheka na huku dada, tuna roho wa Mungu, tuna ujumbe wa saa, tuna nabii. Lakini Mungu anisaidie sana. Na Mungu atusaidie. Wakati ndugu mmoja amempata afadhali, nilikuwa nishamwangalia. Alafu huyo ni mwana wa Mungu ujue. Huyo ni mteule, amekombolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Na maandiko yanasema kabla wajawa wengi alikemea mataifa, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru manabii zangu, wakiwa bado ni wachache wa kuhesabika.
Amen. Si wangu. Amen.
Ni vipi leo yeye amelifunua neno lake kwao?
Amen.
Si ajabu nabii akasema mahali fulani kwamba wakati mtoto wa Mungu ambaye yani kiasi kwamba ameshindikana kanisani, yani tumejaribu kumsaidia imeshindikana, kulingana na neno linatuambia mtu kafika mahali hapo, mchukue tu mtoe nje, mkabidhi shetani. Tuko pamoja? Wakati huyo mtu kabisa ni wa kutoa kwa shetani, tuko kwenye mpango, labda tumempa siku 30. Mungu akisana. Nabii anasema wakati akiwa katika hali hiyo kama Samsoni, Bwana abariki sana, sio kutamka, akiwaza tu, oh, hii hali hapana. Asema kuzimu yote inafanya hivi. Kwa sababu yeye ni mwana.
Amen.
Kuanguka kuondoe mwana, kushinda kuondoe wana.
Amen.
Haleluya. Hali tulionayo ambayo huenda ijawa vile tunapaswa kuwa, haituondoe kuwa sisi ni wana wa Mungu. Bado tu wana, na wana ndio wanao kemewa na kurudiwa.
Amen.
Wana
Amina.
wana ndio wanaonywa, wana ndio wanakemewa, wana ndio wanarudiwa, wana ndio wanaambiwa kweli.
Amen. Amen.
Si maandiko yametuambia kama sisi kama hatuna kurudiwa, sisi ni wanaharamu, hatuko kwenye mfumo, hatuko kwenye lengo la Mungu.
Amen.
Mungu jicho la tani anatuambia nini? Kuwa macho.
Msikose hiki kitu cha thamani hiki.
Amen.
Mkiruhusu upande mwingine shetani akawapata akaanza kuwachezesha, yeye atastarehe na wacheka na mnabaki mnadai. Mungu atusaidie. Pasa tupendane mmoja kwa mwingine.
Mwingine.
Kitana dada kali yako mwambie Bwana Yesu akubariki binti bi harusi wa Yesu. Na umsalimie kwa heshima.
Amen.
Amina. Amina. Usianze kumjaji, huyo ni mteule. Mungu ndiye ana shughuli naye, atamkamilisha. Bwana awabariki. Amen. Okay. Nasema love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine.
Jesus said, this will all men know that you are my disciples.
Yesu alisema, kwa hili watu wote watajua nyinyi ni wanafunzi wangu,
When you got love one for the other.
utakapokuwa na upendo mmoja kwa mwingine.
This is when all men will know that you are my disciples.
Hapo ndipo watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu,
God love one for the other.
ukiwa na upendo kumpenda mmoja kwa mwingine.
That's the greatest. That's the greatest.
Hiyo ndio kuu kuliko zote.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
That is the greatest evidence of the Holy Ghost
Ushahidi mkuu kuliko wote wa Roho Mtakatifu ninaoujua.
that I know of. Amina.
Amen.
Hiyo ningesikia watu wanasema amina.
Amen.
Ushahidi mkuu
Amen.
ambao nabii anasema nao ujua ni upendo wa mmoja kwa mwingine. Huo ndio ushahidi wa watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Sio kunena kwa lugha, sio kutoa unabii, sio kutabiri, sio yote hayo.
Amen.
Pendano. Pende mmoja kwa mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. When you can love one another.
Unapoweza kupendana moja kwa mwingine, ndiyo Bwana,
Yes sir. That is a great commandment.
hiyo ni amri kuu.
Hiyo ni amri kuu. Hiyo Mungu ametupatia amri kuu. Tunapoweza kupendana mmoja kwa mwingine, kuthaminiana, kuinuana.
Amen.
Haleluya. Mkimkuta ndugu yuko chini, muinue kwa maombi, usimlaumu.
Amen.
Huyo ni wewe. Mfunike koti, vua koti, mvalishe.
Amen.
Shetani akisema, angalia alivyovaa, sema amevaa. Umemfunika koti, usimvue.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kwenye chumba cha operation Bwana, huwa kule yule mgonjwa anamuweka mahali ambako huwezi kumuona vile alivyo wakati anashughulikiwa. Anawekewa ile nini? Ile pazia. Mungu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Na wewe huyu kama tayari unamuona ana uvimbe huku ndani, usiache shetani aseme unaona. Mfunike.
Amen.
Upendo utamfunika. Uanze kumshughulikia akiwa amefunikwa. Usimrarue mbele ya kuku.
Amen.
Huyo ni tai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the greatest evidence of the Holy Ghost that I know of.
Huo ndio ushahidi mkuu wa Roho Mtakatifu ninaojua,
When you can love one another.
ambapo unaweza kupendana mmoja kwa mwingine.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana, hiyo ni amri kuu, jambo kubwa.
That is a great commandment. Great thing. Jambo kubwa.
Amen.
Hilo ndio jambo kubwa. Hilo ndio tunahitajiana mmoja kwa mwingine. Hilo ndio litatupa kukaa, kuweza kuingia mahali pale ambako tunatamani kuwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Though you speak with tongues of men and angels
Japo unanena kwa lugha za malaika na wanadamu na hauna upendo,
and have not love, it profits you nothing.
hilo halikufaidii chochote.
Upendo ndio nguzo kuu. Upendo ndio amri kuu. Na ni amri tumeamriwa kuwa nayo, kuitekeleza, kuiishi. Na hiyo ndio itatambulisha dunia yote kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mnampenda Yesu?
Amen.
Amina na amina. Naenda kumaliza.
Amen.
Amen. Hapa nacheza kanda. Wangapi nasikia ni sauti ya nabii? Amen, amen. Katika ujumbe wa the works that I do be a witness of me.
Kazi nizifanyazo hunishuhudia mimi.
Bwana asifiwe sana. Okay, kifungu cha 30b.
Anasema, and remember, little children, I don't care what church you belong to.
Nakumbuka enyi watoto wadogo, sijali wewe ni wa kanisa lipi
Bwana asifiwe sana. Or what you have done,
au umefanya jambo gani
how well you have done this or that,
au umefanya vema hivi au vile au kitu kingine,
or the other, how much you have put into the collection plates.
kiasi gani umechangia kwenye mifuko ya sadaka,
Hallelujah. Or if you are a deacon,
au wewe labda ni shemasi, ni mhubiri, ni mchungaji
preacher, pastor, or be a lay member, or whatever it is, you will never come into the kingdom of God.
au mshirika wa kawaida, chochote ulicho, hutakuja kamwe katika ufalme wa Mungu.
Hutakuja kamwe. Hallelujah.
Amen.
You will never come into the kingdom of God until the Holy Ghost, All Spirit, no, until the Holy Spirit has sealed you in the kingdom by his divine love.
Hutakuja kamwe katika ufalme wa Mungu mpaka Roho Mtakatifu atie muhuri, mpaka Roho Mtakatifu amekutia muhuri ndani ya ufalme kwa upendo wake wa kiungu,
Hallelujah. That's the whole Christian world is your brother and sister.
kwamba ulimwengu wote wa Wakristo ndio ndugu zako na dada zako.
Mungu awabariki wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo jambo kuu, na hiyo ni amri kuu, na hilo ni jambo pekee ambalo Mungu analidai kwangu na kwako.
Amen.
Jamani, ni amina.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe sana. That is right.
Hiyo ni sahihi.
The world is still out
Ulimwengu umetiwa muhuri nje
and the God still in.
na Mungu ametia muhuri, amekutia muhuri ndani.
When you love one another truly with divine Christian love,
Mnapopendana mmoja kwa mwingine kwa ukweli, kwa upendo wa kiungu wa Kikristo, hiyo ni sahihi.
that is right. Then you know the Holy Spirit is working through you then.
Wanajua, kisha tutajua kwamba hakika Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia wewe sasa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana awabariki. Hilo ndio jambo ndugu na dada, ujumbe tunao, jumbe zote tunazo, na Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Josefu.
Amen.
Ameweka package ya kutosha yote, na kila mmoja sio muda mrefu atakuwa nayo. Hauhitaji kuazima kitabu, utakuwa na package yote. Sasa hiyo ujumbe hautatosheleza kama hiyo ujumbe hautafanyika sehemu ya maisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Tunahitaji kupendana moja kwa mwingine.
Mwingine.
Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu abariki. Hata nikiishia hapo si sawa tu. Bwana abariki sana. Nafikiri siwezi kuhubiri nikamaliza, siwezi kunena nikamaliza. Haya mambo ni matamu. Chemichemi hii bado inafuka tu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu sana. Hii chemichemi haikatiki. Na sijui kama mchungaji aliwahi kuhubiri akamaliza. Eti na nabii akumaliza. Na ndio hata Yesu mwenyewe akumaliza. Kwa sababu akumaliza. Akumaliza.
Amen.
Wangapi wanasema amina? Akumaliza wadada. Mchungaji akumaliza, akumaliza ndio. Aliwaambia wanafunzi, bado nikali na mengi ya kuambia. Bado ninayo mengi ya kuwa, lakini kwa sasa hamtastahimili nia. Atakapokuja Roho Mtakatifu wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, atawafundisha yote, hata yale mliyosahau atawakumbusha. Hata Yesu kumbe hakumaliza, na sisi hatuwezi kumaliza, lakini tunapaswa kupendana mmoja kwa mwingine, na ni amri, ni lazima. Bwana awabariki. Namaliza na nukuu moja, kwa sababu sisi tunaambia kurudi kwa maneno yaliyonenwa, na tunamaliza na tunasema leo, Mungu asante kwa hiki chakula kidogo tulichopewa. Hebu kiwe vitamini ndani ya mioyo yetu. Bwana atusaidie sana. Hebu tusome ujumbe mmoja, tupate nukuu moja hapa. Lakini nitakuwa nimemaliza hapa. Bwana asifiwe sana. Uone kile ambacho nabii anasema ulimwengu umekosa kitu kimoja, upendo.
Ulimwengu unakufa kwa sababu ya upendo.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama kukosa kupendwa. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kupendwa. Unajua ukipendwa unanenepa tu. Uhitaji ile wanaita nini? Uhitaji ile menu ambayo imepangiliwa, unajua hii na nini. Pendwa tu. Pendwa tu. Ndio maana maandiko yanasema mume na mpende mke wake.
Amen.
Kwa hiyo dada, kazi moja unayopaswa kufanya wewe ni kutii, lakini wewe pendwa tu.
Amen.
Haleluya. Ukipendwa na sisi sasa, Mungu alitupenda. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie asipotee.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata tumesoma sisi hatukumpenda Mungu, ni yeye aliyetupenda sisi.
Amen.
Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu abariki. Kwa hiyo nasema kwamba tunapaswa kupenda sisi kwa sisi. Tuko pamoja. Bwana abariki sana. Tunaenda mbingu moja, tunaenda mahali pamoja, Bwana wetu ni mmoja.
Amen.
Haleluya. Usitengeze kundi, uwe ndugu, uwe flexible, uwe mtu ambaye unaweza kuwa kama mvinje. Ukitana na ndugu Moti ni mfupi na wewe fupika kidogo. Ukitana na ndugu mrefu sana na wewe jaribu. Sema ndugu tuko pamoja na kusikia. Usimfanye ndugu shingo afanane kama la nani la twiga, hapana. Na wewe jaribu kumwambia ndugu tuko pamoja.
Amen.
Mtajikuta nyote mko kwenye level moja. Na ni ujumbe tu unaweza kutushine, kutushape, kututengeneza tukafanana na yeye anavyotaka.
Amen.
Na ni upendo tu.
Amen.
Jina la Bwana libariki sana. Okay, katika ujumbe unaitwa wa mwaka 51 mwezi wa tarehe 7, mwezi wa 7 tarehe 29. The Resurrection of the Lazarus.
Kufufuka kwa Lazaro.
Bwana asifiwe sana. Okay, naamini kwenye kifungu cha 40 na Bwana asifiwe sana. Cha 49. Biblia anasema they had love for one another in them days.
Walikuwa na upendo wa mmoja kwa mwingine katika zile siku.
We have lost that day.
Leo tumepoteza huo upendo.
Leo tumepoteza. Wakati huo ulikuwepo na upendo. Bwana asifiwe sana. You know it is the truth.
Mnajua hiyo ni kweli.
That is right.
Hiyo ni sahihi.
People don't even, you can't even anyone go downtown.
Hata mtu yeyote kama anaenda kule mjini kule chini,
You can't speak to them hardly unless you are up in some big length.
huwezi hata kuzungumza nao mpaka uwe katika tabaka lao la juu kama la kwao, kama walivyo.
And like there, like they are. Yani leo kuna matabaka. Lakini wakati ule walikuwa pamoja.
Amen.
Haleluya. Anasema hicho kitu tumekipoteza leo. Mungu atusaidie sana. Sisi tunapaswa kupendana. Huwa anajitafakari sana. Unakuta wazee umri, lakini unasema ndugu. Yaani anakuongelesha unafikiri mnalingana. Kwa nini? Upendo tu. Upendo tu. Upendo kama upo, mtu anakuchukua ndugu.
Amen.
Sasa ukiangalia huyu mzee ndugu sasa anatembea na mimi, watu waangalie, watu wanamwangaliaje? Hapana, kinachovuta ndani ni upendo. Haleluya. Lakini Nabii anatuambia leo tumepoteza.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema anyone go downtown, you can't speak to them hardly
Mtu yote anapotaka kwenda mjini, hawana uhuru wa kuzungumza nao
unless you are up in some big length like they are.
isipokuwa upo katika tabaka kubwa kama walilo wao.
Amina. And then they go downtown and speak.
Nao kisha wanaenda kule chini mjini na kusema,
They just give some kind of silly grin.
wanatupa tu aina fulani ya vitu fulani fulani.
Amen. Oh, brother, I like an old-fashioned pump and handshake.
Ndugu, napenda mtindo wa kale wa kushikana mkono ule kama wa pampu ya kale.
Get right down to the bottom of it.
Maanisha katika kufanya hivyo.
Amina.
Amen.
Hey!
Amen.
Ule mtindo wa kale watu walikuwa wanakumbatiana mpaka wanalia, hawezi kuachana.
Amen. Amen.
Kibarikiwe kifungo kitufungiacho mioyo, Ushirika wetu nafi ni kama
Ule wa kale.
Amina.
Amen.
Walikuwa wanaimba wimbo huo wanalia, hawawezi kuachana.
Amen. Amina.
Lakini sasa ndugu, ule wakale bwana, tukikumbatiana ni kama tunataka kupigana vichwa kama mbuzi. Yaani hakuna radha.
Yeah.
Sipendi hiyo. I love this. God bless you. Mungu akubariki. Yes, ufiri, uhisi.
Ujisikie. Amen. Uishi.
Upendo unakufanya ujisikie huyu ni ndugu. Hata kama ananuka kikwapa.
Amen.
Ukisikia kikwapa upendo hamna. Ndio Mungu ashukuriwe kwa Rais Magufuli. Hapa tumekuwa tumefunga midomo kama mbwa wale wa walinzi. Lakini leo tuko huru. Amina. Jamani, ni nabii. Ni nabii.
Amen.
Ina sound kwenu hiyo? Amen. Oh brother, I like an old fashioned pump and shake.
Oh ndugu, napenda kusalimiana kwa kushikana mkono kama mtindo wa pampu ya kale,
Get right down to the bottom of it.
mpaka iwe inakujisikia kwa kilindi chini pale.
Huku ndani.
Amen.
Unajua hata hii salamu tunasalimiana si ya kwetu, ni ya Bwana wetu.
Amen.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Takatifu. Amen.
So hiyo inapaswa iwe na impact huku.
Amen.
Iwe na mguso wa ndani.
Amen. Amen.
Hata salamu yetu ni tofauti, sio Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu akubariki, unamshusha Mungu unamwaga mle ndani. Mimi kila ndugu Mungu akubariki huwa nabeba yote. Yaani huwa siachagi. Kwa sababu unajua umenishushia Mungu mzima.
Amen.
Hata sitaji niombee baraka, tayari ndugu ameshanimwagia.
Amen.
Hey, leo nitabeba za kutosha. Mungu akubariki hata kama umaanishi mimi nabeba. Kwa sababu mimi najua hiyo haitoki kwako, ni ya Bwana.
Amen.
Unajua unaweza kumponya dada pale na vidonda vya tumbo kwa kumwambia Mungu akubariki.
Amen.
Kama Mariamu alisalimia kitoto kikacheza na unabii ukatoka. Na leo je?
Amen.
Si ni zaidi?
Amen.
Si ni zaidi? Mungu atusaidie tupendane mmoja kwa mwingine.
Amen. Amina.
Amina na amina. Okay. Jamani, kama mzee nimechelewa, nisamehe. Naomba samahani, namaliza hii. Mbona inakuwa na nguvu sana? Amina. What are you now? Enough.
Sasa wewe ni nani?
Amen.
Amina.
That's right.
Hiyo ni kweli.
No love.
Hauna upendo.
No love for.
Upendi.
You don't even know your neighbor. Okay.
Amen. Yeah.
You don't even know your neighbors dead until you read in the paper.
Hata huwezi kujua kwamba jirani yako amefariki mpaka usome gazeti ndio ujue.
Ajabu eh? Ajabu wa ndugu. Eh? Yaani jirani yako anakufa mpaka uisome uisikie kwenye taarifa ya habari. Lakini sisi kama Wakristo tunabidi tuonyeshe upendo. Jamani majirani, Mungu awabariki, mmeamka salama. Wao tunawaombea eh? Tunawaombeaga wale jamaa wanaotuzunguka.
Amen.
Wangapi wanaombeaga majirani zao? Au nakemea mapepo yananizunguka yakashindwe. Mimi ni mwana wa Mungu, niliambia nimiliki. Hapana, wote tunawaombea. Hata ukiamka maombi yako juu ya Mungu ameyasikia, wakasalimia. Wapendwa, jamani za asubuhi. Mungu ameamsha salama. Haleluya. Asema hapana, tumepata msiba. Oh. Lakini unapata taarifa ni jirani yako hapa na amekufa huko kazini. Bwana atusaidie ndugu na dada. Amina. There is no love for people anymore.
Hakuna upendo kwa ajili ya watu tena.
You lost that a long time ago
Mmelipoteza hilo. Mbali ni zamani sana.
when you used to run out of money.
Wakati tulipokuwa tukipungukiwa pesa,
We would go over to the neighbor and borrow $50 to hold us over.
tungeweza kwenda kwa jirani na kuazima dola 50 ziweze kujikimu.
Yes. Why?
Kwa nini?
We didn't have to sign any notes.
Hatukuwekeana hata maandishi.
Hey, hatuwekani mikataba. Hatuandikiane kama zitarudi. Ungeenda kuchukua ndugu nipatie 100,000 anakupatia tu. Lakini leo Unarudisha ngapi? Lini? Lete shahidi. Njoo na mke wako. Halafu dhamana yako ni nini? Gari yako hiyo dhamana. Lete kadi na kaa nayo. Na baada ya miezi 6 ikizidi ya milioni 1.5 utaleta. Laki hii moja mtoto aende shule. Nabii anasema tumepoteza. Mungu atusaidie. Huu ndo wakati wa kurejesha.
Amen.
Amen. Kurejesha yote yaliyoliwa na madumadu na tunutu.
Amen. Amen.
Haya hayapaswi kusikika kwetu.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Yes. Why we didn't have to sign any notes?
Kwa nini hatukuandikishana mikataba?
We trusted one another.
Tuliaminiana mmoja kwa mwingine.
You can't borrow $5 now without a $10 security on top of it.
Huwezi sasa kuazima dola 50 kama huna
Ulinzi, yani una pesa dola,
kama huwezi kuweka rehani dola nyingine zaidi.
yes. Eti benki inakopesha, wanakuja kwenye account kuna nini? Mpaka ziwemo ndio ukopeshwe.
Yeah.
Hilo sio jambo la upendo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Okay. The Bible said, because the love shall wax cold,
Biblia ilisema kwa sababu upendo wa wengi utapoa.
the love, because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold.
Upendo. Maovu yataongezeka. Upendo wa wengi utapoa.
Sisi sio sehemu yetu, wa ndugu na wadada.
Amen.
Wakati wa kwao umepoa, wa kwetu ni moto.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati sisi wa kwao wanaendelea kupoa, sisi kwetu ndo unapanda.
Amen.
Mpaka wanajiuliza hawa mbona wako tofauti na sisi? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu sana.
Amina.
That is what the matter with the world.
Hiyo ndio tatizo lililopo leo duniani.
They are dying for love.
Wanakufa kwa sababu ya kukosa upendo.
Ulimwengu unakufa, watu wanakufa sababu upendo hamna.
Amen.
We got plenty of teaching, plenty churches, but we need a love of God.
Tuna mafundisho mengi, makanisa ni mengi, lakini tunahitaji upendo wa Mungu.
Hallelujah. No, what is the matter with me today?
Unajua shida yangu ni nini leo?
Look, I tell you, brother, there they were.
Angalia, nakwambia ndugu, hapo ndipo walipokuwa.
I can see her happy,
Naweza kumuona akiwa na furaha, anashangilia na anaruka,
rejoicing, and she ran through her arms around her.
na mikono yake ikiwa ina mpeti juu yake,
And oh, how happy she was,
na jinsi alivyokuwa na furaha nyingi, kwa sababu
because that she heard about it.
alikuwa amelisikia jambo hilo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Hicho ndicho kitu ambacho ulimwengu leo unakufa, hauna upendo, unakufa kwa sababu umekosa nini?
Upendo.
Lakini sisi tumepewa kwetu ni amri.
Amen.
Tunapaswa kupendana mmoja, kuombeana, kuvumiliana, kuthaminiana, kushirikiana, kungojiana, na mwisho tutafika kwenye kiwango cha ukamilifu.
Amen.
Mungu na awabariki. Amen. Amen, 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 amen.